Leo hii nasimama hapa kama sheha wa shehia ya Banda Kuu. Kama alivyokwisha kusema mwenzangu, nafasi hii nimeipata si kwa uhodari. Ndugu zangu, ni muda mfupi sana tangu tuteuliwe kuchukua nafasi hii, lakini naomba kueleza kwamba mara tu baada ya kushika nafasi hii kianza kazi za kuwatumikia wananchi. Kazi ya kwanza tuliyoifanya ni kukutana na baraza la wazee wa Nungwi ili kupata baraka zao, lakini haikutosha. Tumeshafika na skuli kuzungumza na walimu ili kuona changamoto ziliopo katika shule zetu ya sekondari na shule ya msingi za Nungwi. Walitupokea vizuri na tumebadilishana nao mawazo na wametueleza changamoto ziliopo. Ndugu zangu, Nungwi tuna changamoto nyingi sana. Mwenzangu kazitaja, kwa sababu yeye kawa wa kwanza kuja hapa. Hata zile ambazo alikuwa nizizungumzie, baadhi yao amezizungumzia, nami nitazitaja kwa ufupi kabisa baadhi ya changamoto tulizonazo. Changamoto tulizonazo, la kwanza ni maji, mwenzangu kaeleza kwa kirefu. Jambo la pili ni barabara zetu, njia zetu za ndani. Ikinyesha mvua Nungwi inakuwa chafu sana, ili kaeleza mwenzangu kwa urefu. Lakini kuna tatizo la wimbi kubwa la wahamiaji Nungwi. Wahamiaji hawa wengi wao hawana kazi maalum. Hawa baadhi yao wanatuletea matatizo makubwa sana. Matatizo wanatuletea ni kutokana na vivazi wanavyovaa kama alivyozungumza mwenzangu, lakini wizi, madawa ya kulevya na ukahaba. Haya ni mambo yanatukera sana watu wa Nungwi. Sasa kwa kuwa yanatukera watu wa Nungwi, na sisi wenzenu tumechaguliwa ili kusimamia maslahi ya watu wa Nungwi, tunawaahidi kwa ushirikiano nanyi, basi mambo haya hatutaweza kuyaondoa yote, lakini tunaahidi kwamba yatapungua kwa kiasi kikubwa sana, yatapungua kwa kiasi kikubwa sana. Na tumeshaanza kazi. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maofisi yetu wanaomba barua za kufanya kazi, lakini ukimuuliza umetokea wapi wewe mtu unayekuja kuomba kazi Nungwi, angalau kule ulikoondoka uliaga sana, atakwambia nimeliaga baba na mama. Ulikwenda kuaga kwa shehia wako, tupe barua. Hana. Napenda kuwaeleza kwamba mpaka kufikia leo watu kama 10 mpaka 15 tumeshawarudisha wende wakachukue barua waje hapa. Na kuchukua barua tu haitoshi, watueleze wanakuja kufanya kazi wapi. Hakuna kazi, warudi nyumbani. Nungwi imekuwa kama chaka la watoro. Hii Nungwi imekuwa kama chaka la watoro, si kitu cha kudini bana bana maneno, ni kitu kiko wazi kabisa. Tunawatangazia wale ambao wanakuja tu Nungwi kwamba Nungwi labda kuna pesa nyingi, labda watu aje hapa, mtu anafanya kazi, hana kazi atafute kazi, hajapata kazi basi arudi alikotoka akatafute kazi huko, ziko kazi za kulima, ende nyumbani akalime. Tanzania ni nchi huru, raia yoyote ana uhuru wa kuishi sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mradi asivunje sheria. Sasa wewe unakuja Nungwi, huna kazi, unakuja kuzurura, tayari ushavunja sheria. Leo Nungwi kuna watu wanalala kwa majumba haya, majumba ambayo hajahamiwa, wengi tu. Hawa watu wanatupa tabu sana, wanatupa tabu sana. Kuna watu kazi zao ikifika jioni wanakwenda kujizurura zurura, kujipanga huko. Si siri, tunaelewa sote watu wa Nungwi.
Hii inapaka matope Nungwi, Nungwi inapaka matope. Hii Nungwi ni nchi takatifu tangu mwanzo. Leo imekuwa watu wanainajisi, hatutakubali. Lakini nataka kuambia kwamba sisi masheha nguvu yetu inatokana na nyinyi. Masheha nguvu yetu itatokana na nyinyi. Mimi ni sheha lakini Mnungwi mwenzenu. Linalowauma nyinyi ndio linalouma mimi, linalolikera nyinyi ndio linalokera mimi, linalolikera mimi ndio linalokera sheha. Wengine kuna tatizo la vijana wa bodaboda. Hawa ni watu fujo sana, hawa ni watu fujo sana, lakini tumeshawaita na tumezungumza nao na tumewapa mikakati. Kuanzia sasa tunaomba mtulie na mtaona nini kitakachoendelea. Kuna tatizo jingine, kuna tatizo jingine la ngoma. Watu wa Nungwi tumekuwa tunapenda ngoma sana. Watu wa Nungwi tunapenda ngoma sana. Tena ajabu, mimi nilikuwa sijui, baada ya kupata hii nafasi, kumbe zinapigwa ngoma kwa gharama sana. Kibali shilingi 40,000, 50,000. Watu wanaenda hata pale wanapiga ngoma. Kama kuna sababu ya kupiga ngoma si tatizo, kuna harusi na nini na mambo mengine. Lakini pia kuwe na taratibu, wazee wangu. Mtu ana harusi yake anakwenda kuchukua maspika mazito kuliko yale. Watu wanapika muhogo, yanapigwa magoma kuanzia saa 2, 3, 4 mpaka asubuhi majogoo. Watu waliozunguka pale wengine wanashindwa kulala, kuna watoto, kuna wagonjwa. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Lakini tatizo zaidi kwenye ngoma, kwa mfano mtu kaenda kuchukua kibali cha kupiga ngoma, lakini siku ile ile kwa bahati mwenzetu anaitwa kwenda safari yetu ile ya mwisho, anafariki. Ngoma ile inaendelea kama kawaida, na huku watu wanalia, kuna maiti. Hii ni jambo baya sana na linatokea kwetu hapa. Kuna siku ilitokea kitu kama hicho, nikaenda kwambia jamani, hii ngoma hebu iwe basi. Nilisemwa kweli kweli, mtu yule ndo vipi, tushalipa pesa zetu, huku analia watu ndani ya shehia hii. Hebu jamani tujirekebishe kwa hili. Mimi nasema hivi, utaratibu utakaofanya sasa hivi, umekuja kuchukua kibali, umepiga ngoma, imetokea dharura yoyote kama hiyo ya kifo, tunaomba ngoma ile isimamishwe mara moja, isitishwe. Kama ni pesa, basi utakuja kufidia kupiga ngoma kwa siku nyingine, lakini kwa tuangalie lile, alafu ngoma ifuatie baadaye.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.